We, si mungoje isimame, si mungoje isimame. Pole pole. Pole pole. We, boss. Pole pole.
Basi wangwana, wananchi wa hapa Maua, hamjambo? Hebu tafadhali wacha hii loudspeaker isonge songe hivi kidogo, ndio wale wako upande ile. Basi Maua, hamjambo? Mogeni, mogeni kairi. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nione kwa mikono watu wa Maua. Asante sana, asante sana. Hey! Ala, mi naona mko chonjo sana na mko hey! Haya, tumefika tena. Asalala. Mimi nimekubali, mimi nimekubali Maua ni ngome ya mimi nimekubali ati Maua ni ngome ya nani? Ati Maua ni ngome ya nani? Ni ngome ya UDA. Hapo kwa kazi ni kazi, hapo kwa wera ni wera, hapo kwa kazi ni kazi. Basi nikisema harambee, tunasema UDA. Harambee, harambee. Nikisema UDA tunasema kazi ni kazi. UDA, UDA. Basi wangwana, watu wa Maua, kwanza mimi nataka nirudie niseme kwa watu wa Maua, asanteni sana kwa kutukaribisha hapa nyumbani. Asanteni. Hey! Hey! Hiyo ni kali, hiyo ni kali, hiyo ni kali. Ndugu zangu, watu wa Maua na Meru, mimi nataka niwaambie hivi. Kwanza, asanteni sana kwa kutupatia nafasi ya uongozi. Mimi na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta tulikuja hapa kwenu mkatupatia nafasi ya nataka niseme asanteni sana. Thank you very much watu wa Maua na watu wa Igembe na watu wa Meru. Jambo la ya kwamba hii serikali tutaunda na nyinyi itakuwa ni serikali ya kuga na kubwithia. Si tulikubaliana na ya kuga na kubwithia hiyo ya, si, tunaelewana? Na sababu hiyo, kidogo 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 kidogo, hapo hapo hapo, asante sana. Ndio tukakubaliana wakati tunajenga mabarabara Kenya, lazima tujenge mabarabara Meru, Igembe na Maua. Saa hizi tuko na mpango ya mambo ya maji ya hapa Maua Town, na tayari tumeweka milioni 400 ya kushughulikia mambo ya maji ya hapa Maua Town. Tumeona hizi barabara zenu zimeanza kuharibika. Tayari tumeweka mpango ingine ya hapa Maua Town Roads ili tuweze kufanya recarpeting, ndio tuondoe, tuweke town hii katika hali nzuri. Tafadhali, tafadhali, hizi mabango sasa tuweke chini. Tafadhali, tafadhali jameni. Thank you very much, gentlemen. Thank you. Asante sana. Wale wako nyuma huko wanataka kuona maneno. Si ni kweli? Ni kweli Maua? Tuko pamoja? Ndio hiyo nimesema Nimekuja hapa mara nyingi, tulikuja kuanzisha hii barabara inatoka hapa kwenda kule. Ni kweli ama si kweli? Tunajenga barabara karibu kilomita 500 hapa Meru County. Hapa Meru County tulikuwa na watu wa stima wenye walikuwa na stima watu 45,000. Leo tumefikisha watu 170,000 na hiyo kazi bado inaendelea. Tunaelewana? Tunaelewana? Mimi nataka ni leo mimi nimefika hapa na asanteni sana kuwa watulivu. Asanteni sana kuwa watulivu. Leo mimi nimefika hapa kwa sababu Waswahili wanasema safari ya kesho inapangwa leo. Ama huku Maua mnapanga namna gani? Si safari ya kesho inapangwa leo? Si nyinyi mko na imani tutatengeneza serikali ya mwaka ujao pamoja? Si mnajua tuko na nafasi ya kutengeneza hiyo serikali mwaka ujao? Haya, tafadhali turuhusu hii gari ya ambulance. Tafadhali turuhusu NCP hapo. Haya, tafadhali, tafadhali tufungulie gari ya ambulance hapo ipite. Asante sana. Watu wa Maua, tumekubaliana? Tumekubaliana? Kwa sababu tunapanga hiyo safari ya mwaka ujao. Mimi nimekuja hapa ili tukubaliane na nyinyi. Sawa sawa, tafadhali, tafadhali boss, boss, boss. Sawa sawa. Nimekuja hapa ili tufanye nini? Tukubaliane. Mimi nawauliza watu wa Meru, si mnajua tumepanga mambo ya mabarabara tukajenga? Tumejenga, tumepanga reli tukajenga. Tumepanga kuunganisha stima inaendelea. Tumepanga mambo ya technical training college tumejenga. Tulikuwa tumekubaliana na nyinyi katika awamu ya pili ya kwamba tutapanga mambo ya ajira ya hawa vijana. Tukapanga ndani ya Big Four ya kwamba tutaweka ajira ya hawa vijana, tutaweka mambo ya kilimo na tutaweka mambo ya matibabu. Lakini bahati mbaya, hiyo program yetu ya Big Four ilicheleweshwa na mambo ya rege. Wakati ule muungwana wa kitendawili alitutembelea, alikuja na kisirani, akasambaratisha chama yetu ya Jubilee, akasambaratisha mpango yetu ya Big Four, akatuambia ati kwanza tubadilishe katiba, tutengeneze vyeo ya viongozi. Akatengeneza mambo ya rege. Lakini nawashukuru watu wa Meru kwa sababu nyinyi ndio mlianzisha matatizo ya rege. Rege ikakwama hapa Meru kwanza. Nyinyi watu wa Meru ni watu wa Mungu, kwa sababu nyinyi ndio mlikwamisha rege. Si nyinyi ndio mlikwamisha rege hapa town? Na Mungu naye akasikia maombi yetu. Hiyo mambo yote ya rege ikakwama. Walikuwa wanajivunia ati nobody can stop reggae. Wakasahau kuna Mungu mbinguni anaweza kusimamisha reggae. Si reggae ilisimama? Si Mungu alisimamisha reggae? Ndio wajue ya kwamba kuna Mungu na hii si nchi ya reggae, hii ni nchi ya Mungu. Tunaelewana watu wa Maua? Sasa mimi nimekuja hapa kuwaambia ile kazi ambayo tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four, kazi ya ajira, kazi ya kilimo, kazi ya mambo ya matibabu. Mimi nakuja hapa kusimama mbele yenu ya kwamba ahadi yetu lazima tutimize. We must fulfill our commitment. Tunaelewana? Na nimekuja hapa kusimama mbele yenu kuwaambia hiyo serikali tunaunda mwaka ujao, mimi nawaomba kwa unyenyekevu tuunde pamoja.
Na priority yetu number one, watu wa Maua, priority yetu number one ni kuweka pesa ya serikali bilioni 100 katika miradi na mipango ya agro processing, value addition, manufacturing, ili tuweze kupatia hawa vijana wetu ajira as a matter of priority. Mi nauliza nyinyi watu wa Maua, si hawa vijana ni watoto wetu? Si sisi tumewasomesha? Si wengine wako na diploma, certificate na degree? Kama kuna jukumu ambayo lazima tutimize kwa hawa vijana wetu ni kupanga vile watapata ajira, wasiangamie na madawa, ulevi, mambo ya uhalifu. Hawa vijana wetu, they deserve better. Na mimi nawaambia priority yetu ya kwanza mwaka ujao haitakuwa ni kubadilisha katiba, ati tuongeze vyeo ya viongozi, ati tuongeze mamlaka sijui ya kina nani. Priority yetu ni kuweka pesa ya serikali vile tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four katika miradi na mipango itakayopatia hawa vijana wetu ajira kwanza. Mimi nawauliza kwa unyenyekevu watu wa Maua, mimi nauliza nyinyi, ni haki kweli mtu kusema ati kwanza twende tubadilishe katiba, tutengeneze sijui cheo ya prime minister, sijui deputy prime minister, sijui assistant prime minister, sijui tuongeze mamlaka ya rais kabla hatujashughulikia hawa vijana? Ni haki kweli? Ni haki kweli? Ndio mimi nasema, nimewaambia hawa watu wa mambo mingi, kitendawili na rege, hiyo mambo ya kubadilisha katiba itangoja mpaka kwanza tusuluhishe mambo ya ajira ya vijana wa taifa letu la Kenya, watoto wetu tumewasomesha. Tunakubaliana Maua? Si tuanze na hawa vijana? Jambo la pili, mimi nataka nizungumze na nyinyi kama watu wazima. Leo katika Kenya tuko na watu milioni 14 wamekuwa blacklisted kwa CRB, watu milioni 14. Tunaelewana? Na ukichunguza Wakenya wadogo wadogo hawa wanafanya biashara ndogo ndogo, biashara ya micro, small, medium enterprise. Hawa biashara ndogo ndogo ndio leo Wakenya milioni 14 wamekuwa blacklisted kwa CRB. Mimi ninasema hakuna vile Kenya inaweza kwenda mbele kama Wakenya milioni 14 hawawezi kufanya biashara kwa sababu wamekuwa blacklisted kwa mambo ya CRB. Ni kweli ama si kweli? Mimi nasema hivi kwa sababu hawa wananchi waliokuwa blacklisted kwa CRB ni kwa sababu ya madeni madogo madogo. Wengi hawana title deed, hawana logbook, hawana security, wanakopa pesa kwa Shylock, wanakopa pesa Fuliza, ndio wameingizwa ndani ya CRB. Mimi ninasema mwaka ujao tunaweka pesa ya serikali bilioni 50 kwa hazina ya watu biashara ndogo ndogo hawa wasiingizwe ndani ya CRB. Ninyi mnanielewa? Nataka mnisikize vizuri, sawa sawa. Mimi nasema hivi, hawa watu wote wameingizwa kwa CRB ni wafanyabiashara wa chini, hawa wadogo wadogo wanakopa pesa Fuliza, wanakopa pesa kwa watu wa Shylock. Mimi nawaambia kwa sababu asilimia 80, 80% ya biashara yote Kenya inafanywa na hawa watu wadogo wadogo, na sio haki hawa watu wadogo wadogo milioni 14 warundikwe kwa CRB wakuwe blacklisted, wasifanye biashara. Mimi nasema mwaka ujao tunaweka hazina 50 billion Kenya shillings ya kusaidia hawa wafanyabiashara wadogo wadogo pesa ya kukopa ili wasikope kwa Shylock ama Fuliza na wasiwekwe ndani ya CRB, waweze kufanya biashara, watusaidie kujenga taifa letu la Kenya.
Watu wa Maua tunakubaliana? Maua tunakubaliana? Na mwisho, mimi ninasema hivi, tutaweka pesa kwa kilimo, tuzalishe chakula ya kutosha, tumsaidie mkulima atuzalishie chakula ya kutosha, ili chakula ifike hapa sokoni kwa bei nafuu, na kila mtu apate haki ya kuweka kwa meza ya watoto wake na mke wake chakula kwa bei inayofaa. Tunaelewana? Ndio mimi nimefika hapa Maua. Watu wa Maua, mimi niko na maswali matatu peke yake. Swali ngapi? Niko na swali ngapi? Mtanisaidia kujibu? Tafadhali naomba munisaidie kujibu. Mimi nauliza nyinyi watu wa Maua, nyinyi mnataka twende tubadilishe katiba kwanza ama tubadilishe uchumi kwanza? Eh? Mnasema ati twende tubadilishe katiba, ati tuongeze vyeo ya viongozi, mamlaka, sijui nini. Tubadilishe uchumi kwanza? Ni katiba ama uchumi? Ni katiba ama uchumi? Ni katiba ama uchumi? Wale wanasema uchumi nione kwa mkono, wale wanasema tubadilishe uchumi. Mimi nauliza nyinyi swali ya pili. Nyinyi tukibadilisha uchumi, mnataka tungojee ya juu ama tuanze na hapa chini? Tuanze hapa chini. Tupange kwanza ajira ya hawa vijana wetu wapate kazi ya kufanya. Alafu tupange tena biashara ya hawa watu wadogo wadogo wa hapa chini. Hapa bottom hapa. Mnasema tuanze kwa bottom. Mahali jobless wako. Hapa bottom. Alafu tuende up. Mnasema bottom alafu up. Yaani mnasema bottom up. Ni bottom up. Watu wa bottom up hapa nione watu wa bottom. Tumekubaliana? Swali ya mwisho, moja tu ya mwisho. Nawauliza kwa sababu lazima tujipange. Si namna hiyo? Sasa mimi nauliza nyinyi watu wa Maua. Si sisi wote ni watu wazima? Si tuko na akili? Si sisi ndio tuliungana 2013 tukaunda serikali kwa kukataa ukabila na chuki na migawanyiko? Si tukaunda serikali 2013 pamoja, watu milioni 8? Si tumejenga reli, tumejenga mabarabara mpaka yenu ya hapa, tumeunganisha stima mpaka ya Meru imefika 170,000. Mimi nauliza nyinyi, si tuliungana tena 2017 tukaunda serikali, sisi watu milioni 8? Niko na swali kwenu. Sasa watu wa Maua, mimi nauliza nyinyi, yaani kuna mtu anaweza kutuambia leo ati kwetu sisi watu milioni 8 hawa tuliunda serikali 2013, tukaunda serikali 2017, tumefanya hii maendeleo yote, ati kuna mtu anaweza kutuambia kwa sisi watu milioni 8 amekosekana mtu ya kutuongoza mpaka twende tuletewe mtu ya kitendawili ati atuongoze? Ah, bana, bana. Sio ni madharau sana? Sio ni madharau makubwa? Yaani kweli tuulizane watu wa hapa Maua, surely, surely sisi watu tumejipanga, tumeunda serikali mara mbili, tumejenga reli, tumejenga barabara, tumeunganisha stima, tumefanya hii kazi yote. Ati sisi sasa tumeishiwa na akili, ati hatuna mpango, mpaka twende tuletewe ati mtu ya kitendawili, mtu ya kung'oa reli, mtu ya kutupa mawe, mtu ya kuvunja machama, ati akuja atuongoze? Ah, bana, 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 bana. Sijui kama tunaelewana watu wa Meru. Si sisi tuko na mpango? Si tuko na mpango? Si tulipanga serikali 2013 tukashinda? Si tulipanga serikali 2017 tukashinda? Hii ya 2022 si tutapanga na tutashinda? Ala, ama namna gani? Muko chonjo? Si tumeshakubaliana? Si chama ni hii ya Kazi ni Kazi, hii UDA ya kuunganisha Wakenya wote? Si mpango tumekubaliana ni bottom up? Si tuko tayari? Hebu nione wale wanasema tumejipanga, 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 tumejipanga. Tumekubaliana? Kwa hivyo nikisema harambee, tunasema UDA. Harambee! Harambee! Mwisho, mimi nawauliza watu wa Meru, kweli Siku ile Uhuru Kenyatta alikuwa anataka mwanaume wa kusimama na yeye kiti ya wa Kenya. Mimi nauliza nyinyi watu wa Maua, Kitendawili alisimama na yeye? Mtu ya katikati alisimama na yeye? Wale wengine wa Cerelac walisimama na yeye? Si mimi ndio nilisimama rais? Nani anaambia hii watu hatuwezi kupanga hii serikali ya 2022? Si sisi tuko na ujuzi ya kupanga maneno? Kura hapa Maua ni ya kitendawili ama ni ya hustler? Ni ya kitendawili ama ni ya hustler? Hebu nione kura ya hustler hapa, nione kura ya hustler, nione kura. Ala. Basi mimi niko hapa na mwenye boma, Mheshimiwa wa Igembe South, rafiki yangu John Paul Mwirigi.
Nikisema harambee tunasema UDA. Harambee! Harambee! Ya, naibu wa rais alikuwa amekuja hapa siku nyingi, na wakati ambapo alikuja hapa ulitufanyia kazi nyingi sana, na ile kazi ambayo uliweza kutufanyia hapa. Hello. Kuna ile kazi ambayo uliweza kutufanyia hapa, na hiyo kazi ni kazi ambayo inaonekana. Kwa sasa tuko na KMTC hapa Maua. Umeweza kutusaidia tukaweza kujenga registry hapa Maua, na hiyo registry kwa sasa inaweza kutumika. Your Excellency, wakati huu ukiweza kupata hii kiti ya kuwa president, hawa watu wa Maua hapa ni watu ambao barabara nyingi hapa town sio mzuri, na hizo barabara ni barabara ambazo zitatengenezwa wakati huo. Maua eh! Maua eh! Maua! Muliniuliza ni kwa nini nimefuata His Excellency the President, na mkaniambia niwaambie kama tutaweza kufanikiwa kupitia kwake. Tumeweza kuja naye hapa Maua na huku Igembe zaidi ya mara sita, na hayo ni hakikisho tosha ya kwamba ataweza kusaidia watu wa hapa Maua, watu wa Igembe South, na kazi nyingi itaweza kuendelea. Maua eh! Maua! Vijana eh! Vijana! Your Excellency, kuna university yetu, sababu huku Nyambene hatuna chuo kikuu, na tuko na university hapa ile ambayo tunaendelea kusukuma ili iweze kufanywa. Najua tutaweza kuifanya na yeye. Then mambo na bottom up, mafuta yameweza kupanda bei sana, na wakati ambapo mafuta yamepanda bei ni kwa sababu wananchi hawana kakitu kwa mfuko, na kile kitu ambacho kimefanya hao wananchi wasiwe na kitu kwa mfuko ni sababu hawana pesa, na ndio maana tuko na ule mradi wa bottom up. Bottom up ni ya kuleta pesa katika mifuko ya vijana. Vijana eh! Vijana! Vijana eh! Then Your Excellency, Maua tuko na kina mama, na hawa akina mama wengi hawana soko. Kwa sasa ukiangalia kwa hii stage na pia pale tumepita chini, hawa akina mama wanauzia nje. Na Your Excellency, najua utaweza kufanya hili sababu uliweza kunihakikishia ya kwamba utaweza kufanya haya mambo. Ruto eh! Ruto ah! Ruto! Ni wangapi watapigia Ruto kura? Ni wangapi? Thank you very much, Your Excellency, umekaribishwa na ukuje hapa tena. Thank you very much.
Haya. Antu ba Maua, Bwana Yesu asifiwe. Ruto eh! Ruto ah!
Ruto eh? Ruto ah! Vijana eh? Vijana! Mheshimiwa Naibu wa Rais, karibu hapa Maua, karibu hapa Igembe, na sisi tunakuomba hivi mheshimiwa, kwa sababu tunajua utashika serikali. Ukishika serikali, sisi watu wa Igembe tumeumia, biashara yetu iliumia, hatuna mapato, siku hizi hatuna pesa hata ya kupeleka watoto shule. Ukipata serikali ukumbuke watu wa Igembe, kwa sababu hata kule kwa serikali ile kuu, sisi kwa appointment hapa tumepotea watu wa Igembe. Si ni ukweli? Nani watatembea na Ruto safari hii? Hebu tuone, wacha tuone pande hii. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Niko hapa na Mheshimiwa
Aya, aya. Harambee! Harambee! UDA! UDA! Sisi tukiwa Wameru tuko tayari kuungana na naibu rais kuunda serikali ya 2022. Na sisi tukiwa wabunge 10 tumeshikana mkono ndio tuweze kutembea safari na naibu rais. Ile formula ya kupewa 6,000 pande ile ya kitendawili, hiyo 6,000 haitafikia ninyi hapa mashinani. Kwa hivyo sisi tunataka kuunda serikali ile ina uhakika kabisa, na tunasema chama ni UDA. UDA. Asante sana.
Haya, niko hapo na Mheshimiwa Rindikiri, mbunge wa Buuri.
Antu ba Maua mugeni bwibabewa ndenda ke tukaribishe Mheshimiwa William Samoei Ruto na karwimbo kakauga atiri tuticoka kwa Ing'a kairi teu ndaunyukite ngiuma kwa Waing'a, ndaunyukite ngiuma kwa Waing'a, Jesu akinjoa kenguma nguo cia wono kia kwa Waing'a ndiga kagwa kiarĩngĩ ndigacoka. Si namna hiyo, haturudi nyuma, tunaenda mbele na William Samoei Ruto. Asante sana.
Haya, niko hapa na Mheshimiwa
Maua eh! Maua! Maua eh! Maua! Andũ a Maua, mugeni, mugeni kaire. Bwana asifiwe. Mimi naitwa Ndindi Nyoro, mbunge wa Kiharu, yule anashikagwa na polisi 100, lakini wakikuja wanasikia niko na taekwondo wanatoroka wote. Na mimi nimefurahia kufika hapa Maua. Mimi nimeona umati mkubwa sana wa watu siku ya leo. Nyinyi wote ni mahasla, nyinyi wote ni mahasla. Mimi niko na jambo moja ya kuambia wale watu tuliacha kule nyuma. Ile chama ilikuwa inajiita Jubilee, wanasema wako na mkutano ya kufukuza sisi na watu wa Maua na watu wa Meru na watu wa Mount Kenya region, ati kutoka hiyo chama tuliacha nyuma. Tunataka tuwaambie hata msifukuze sisi, tushaondoka kitambo sana kama watu wa Maua na watu wa Mount Kenya region. Na hiyo ingine nataka niwaeleze, sisi watu wa Mount Kenya ni watu wa biashara na kazi, na tunataka kusupport umoja wetu ambaye ni William Ruto na Mount Kenya region yote tuko nyuma ya William Samoei Arap Ruto. Na ya mwisho kabisa, chama yetu ni gani? Semeni kwa nguvu, chama yetu ni gani? Chama yetu ni gani? Nikisema UDA tunasema kazi ni kazi. UDA, UDA. Asanteni sana watu wa Maua. God bless you.
Niko hapa na mbunge wa Mathira, anaitwa Mheshimiwa Rigathi Gachagua.
Andũ a Maua mũrĩega? Mũrĩega rĩngĩ? Kaĩ mũkenete atĩa? Nĩ mwendete njamba ĩno? Nĩ ndamũrutĩra ngũbia. Asanti. Sasa watu ya Maua, ningetaka kuuliza swali moja. Pale kwetu Nyeri tumesikizana zote tunapigia William Ruto kura. Hapa Maua iko namna hiyo? Iko namna hiyo? Naibu wa rais, hawa watu wa Maua na watu wa Meru ni waungwana na ni watu wazuri. Walisimama na Mheshimiwa Mwai Kibaki miaka yote 100 kwa 100. Na hawa watu, Your Excellency, nimeona wamekushika vile walishika Mwai Kibaki, na tungetaka kukuomba ukipata uongozi uwaangalie, uwashughulikie vile Mwai Kibaki alishughulikia hawa. Nĩguo andũ a Maua. Lakini mimi nachanganyika kitu kimoja, mnisaidie. Nyinyi mnasema mko na William Ruto, mnasema mko na William Ruto. Mbona gavana yenu Kiraitu alisema ati mko kwa Raila? Eh? Hapana, iko huko. Anasema ati mumesikizana, ati ni watu ya Raila. Ni uongo, ni uongo, ni uongo. Haya, swali moja ndio niende, moja tu, moja kidogo. Huyu waziri wetu rafiki yangu sana, mchapakazi Peter Munya, ni rafiki ya familia yetu. Ningetaka nikirudi kwake niulize, mngetaka yeye akuwe pande ya Ruto ama ya Raila? Mngetaka Waziri Munya akuwe na Ruto ama na kitendawili? Wangapi wangenituma kwa Waziri Munya aungane na William Ruto? Ũguo nĩguo mũkwenda? Nĩ mũkũrũgama na njamba ĩno ĩno ĩtagwo Ruto, ona yarumwo, ona yanyũrũrio, ona yaigĩrĩrwo igenyo, ona yagirio gũthiĩ Ũganda, ona yatunywo thigari, ona yaikĩrio mahiga, nĩyo mũrenda? Nyoniai andũ a William Ruto. Asanteni sana.
Haya, wapi niite huyu mama kwenda mama. Sema tu jina. Mama huyu anatafuta kiti ya women rep, awasalimie.
Yesu asifiwe. OUDM. Si tumepata president. Si alisema atainua wa vijana? Si ameniinua? Nisimamie kwetu. Watu wetu tutampia kura. Tunasimama na nani? Mimi ni Charity Kagendo Mechoki. Sawa. Kiti ya Women Rep Meru County. Nikiwa na baba niko mbele. Sawa.
Niko na mama mwingine hapana yangu. Awasalimie. Haya,
Okay. Bwana Yesu asifiwe. UDA. UDA. Aya, uni mbetagwa Elizabeth Karambu, Mama Safi. Rua ria twejete gukabilisha deputy president. Inkwenda kwigua kara na kumena. Inkwenda kwigua thaka igikura menye na antu ba wao. Thaka kurei. Rege. Akorobo kauga kemi.
haya, asante.
Okay, ibwega tutene igita rinene nkuga ibwega bukandingira kura na buringira uu bukaringira Ruto ibwega, eh?
Haya, asante, asante sana.
Sawa sawa sawa.
Haya, tuko hapo na mama mwingine anaitwa Sara, apande hapo aseme jambo.
UDA, kazi ni kazi. Watu wa Maua, kwa majina naitwa Sara Gaki.
Pia mimi natafuta kiti ya Women Rep 2022 na tunasema fomu ni Hustler, chama ni UDA. Asante. Thank you.
Thank you very much.
Matuko! Asanteni sana. Naambia rais wetu mtarajiwa, Mungu akikusaidia, Mungu akikusaidia, hii sewerage yetu ya Maua ishughulikie tafadhali na stadium yetu vile ulituahidi. Otherwise tuko pamoja. Asanteni sana. 2022 pamoja.
Asanteni watu wa Maua, Bwana asifiwe. Pandai, Bwana asifiwe. Hustler oye! Hustler oye! Wana boda boda oye! Wana boda boda oye! Seneta oye! Mheshimiwa, mimi naitwa Boniface Mwirigi, chairman wa wana boda boda hapa Meru, hapa Maua. Wewe ni kiboko yao, sisi tunakupenda na sisi tumeamua na tumekata na kauli moja, ni bottom up, bottom, bottom. Tunakupenda, Mungu akubariki sana. Na mimi 2022 nawaomba kura yenu na chama ya UDA. Thank you sana, Mungu awabariki sana, asante.
Hustler oye! Hustler oye! Sasa wacha nikwambie, nilikuwa na Magufuli kitambo akufe, akaniambia niambie Hustler kitu moja. Yeye ndo Magufuli wa kuokoa Kenya, na sisi tuko ndani ya UDA, kitendawili kule. Hustler!
Haya, wewe panda hapo uongee dakika moja.
Harambee! Harambee! Mimi mnanijua naitwa Bwana Kathendo. Nilikuwa naomba kiti ya seneta ile wakati mwingine, na sasa niko kwa hii Hustler ndani ndani ndani. Muko sawa sawa na Hustler? Muko sawa na Hustler? Wacha nione kura ya Hustler.
Haya,
Asante.
basi nimeambiwa ya kwamba kuna mmoja wenu familia ya mtu anaitwa Stanley Mitugu amekufa. Nimesikia kuko na harambee ya kusaidia hiyo familia. Wapi mheshimiwa hapa? Mama hawa wa soko hawa na biashara yao kidogo imeenda chini. Ameniuliza niwapatie ka boost kidogo, waongeze stock ya biashara yao. Kwa hivyo bwana mheshimiwa, nitakupatia shilingi milioni 1 ya hawa kina mama. Vile vile ameniambia kuna watu wa boda Na watu wa bodaboda vile vile biashara yao imepiga piga kidogo. So Bwana John Paul, nitakusaidia pesa ingine shilingi milioni 1 ya hawa boda waweze kuinua biashara yao. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Tumekubaliana watu wa Maua? Tumekubaliana? Hebu nione wale wanasema tumekubaliana, tumekubaliana, tumekubaliana. Mimi nawapenda sana, nawatakia baraka ya Mungu. Hapa tuko na mheshimiwa, ngoja kabla ya mheshimiwa senator, wacha nimpatie mheshimiwa wetu wa hapa Igembe Central.
Ni untu bwa kwiya kukaribisha munene wetu uria utuliungirite ruari na nkuona ibo mwendete, ibo mwendete. Bwi tayari twetanie no safari mwanka 2022? Yamboniani na njara, yamboniani na njara. Asanteni sana. Bwana, tafadhali Your Excellency, naona iko mzee ako na kuku hapa, nataka kukununulia hii kuku uende ukakunywa supu. Ni mimi nitainunua 5,000 saa hii. Leta hiyo kuku. Sasa safari ni ndefu, nyinyi nawaomba tu tuombee mkubwa yetu, hii safari anaenda tufike pamoja. Sawa sawa. Na kinya Kiringo bwa muromba ira ti sawa sawa. Turi amwe. Thank you very much.
Haya, wa mwisho ni Mheshimiwa Mithika Linturi.
Watu Maua, hamjambo, Bwana asifiwe. Basi, asante. Mimi nataka kushukuru nyinyi, hapana, ngojeni. Hatuna muda tafadhali. Watu wa Maua, nataka kuwashukuru sana na kwa heshima kuu kuwarudishia shukurani kwa kujitokeza kwa wingi kumkaribisha mheshimiwa wetu, rais wetu wa tano William Ruto. Nilikuwa na wasiwasi sababu kuna watu walikuwa wametupanga wakatuambia na kudanganya ya kwamba nyinyi mlikuwa mmehama mkaenda kwa kitendawili. Ni ukweli mulihama? Ni ukweli mulihama? Tumeamua kura yote ni ya William Ruto. Harambee! Harambee! UDA! UDA! Sasa tutarudi nyumbani sababu imefika nafasi ingine ya kupanga serikali mpya. Na wakati serikali zinapangwa na kulingana na katiba yetu, kuna serikali zile za national na zingine za county. Si mnaelewa hivyo? So wakati tukirudi nyumbani hapa, tutaweza kuongea zaidi, sababu tuko na kiongozi hapa anaweza kutusikiza na pia tutaweza kusaidika zaidi. Kwa hayo mengi, asanteni sana kwa kutokea kwa wingi kumkaribisha naibu ya rais na naibu ya rais. Uende urelax, ujue watu wa Meru, Maua wanakupenda. Sasa wewe utabeba deni yao kuwarudishia mkono, sababu tunakuingiza Ikulu. Na Ruto eneke ana ekia Simba. Na Ruto eneke ana ekia Simba. Kasika eneke ana ekia Simba. Na Ruto eneke ana ekia Simba. Endeleeni kuimba hiyo tutusindikishe. Kwina Ruto endelete munene tukiuma. Eni. Na itwe tuiye kana Ruto. Na itwe tuiye na Ruto. Na itwe tuiye kana Ruto. Kasipika ina hata kuina. Sawa sawa.
Basi, asanteni sana watu wa Maua, tunawapenda sana. Murungu abutharime. Mungu awabariki sana. Asanteni sana. We love you guys. Thank you very much and God bless you. Mubarikiwe sana. God bless you. Thank you very much. Asanteni.
Kwa hivyo, haribu sheria.